Shabiki wa Simba Sports Club kama ambavyo unavyomuona, na mkononi ameshika
Ubaya.
kama ambavyo unavyoona. Mambo, wanakuita nani?
Poa poa. Dr. Kifimbo.
Umeshika nini hii na kwa nini?
Hii hapa kuna majina 11 ya wachezaji wa Morocco. Na rais wao wa FIFA walioenda kule kwa makamu wa rais yumo humu. Kwenye lipembe dogo.
Okay.
Nimemtia humu sababu ni mkubwa. Humu nimeweka wachezaji 11.
Wote.
Wote nimeweka humu ndani.
Na kamera kiwepo.
He, kama la nani? Sisi tumecheza na mchezaji bilioni 10. Ali Ahly. Ijakuwa kama na milioni 2. Nani? Nani? Narudia tena. Kazi hii naifanya kubwa kwa ajili ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Mimi nilikuwepo uwanjani siku ile Simba na Kagera. Alitoa maneno yake yule baba kwa uchungu.
Ndio.
Akasema Simba sitaki mwishie kuchukua makombe ya Tanzania. Hayana historia. Eti bingwa kihistoria, wewe bingwa kihistoria makombe gani? Umeelewa? Nataka mniletee kombe. Hajasema tuchukue, simnukuu na nukuu maneno yake. Nataka mtuletee kombe la Afrika. Tanzania limekuja halijaja?
Limekuja. Maana hiyo leo kombe mnachukua hamchukui?
Mama, mimi kazi nimemaliza toka Simba wako kule. Mimi nipo uwanjani watu hawanioni. Mimi sio niko nje.
Kwa sasa hivi uko ndani lakini uko nje.
Hapa nimekuja kuzuia, kuna watu watatu wanakuja.
Okay.
Kuna watu watatu wanatoka.
Kina nani hao?
Wakina nani? Wakina nani? Mzungu wao nimemkuta Jambiani mie.
Kweli?
Washamjua mzungu ni nani? Dulla Makabila anamjua. Mzungu wao, simtaji mtu jina, mzungu wao tumemkuta Bunani huko na Jambiani. Lakini tumeenda sehemu nyingine tukamkuta Alikomwe. Jina lingine atalibadilisha mwenyewe.
Na yeye yumo.
Yumo mbaya sana ule mtoto. Yule anaweza kumtoa babake kafara. Yule mtoto mshenzi. Kadanganywa na vigari viwili vitatu, kaitelekeza familia. Huyo mtu.
Okay, labda nadhani utakuwa ni mchezo mgumu kiasi gani kwenu kwa sababu umetanguliwa magoli mawili?
Mama, nakwambia tena, kuna vitu viwili katika dunia hii viogope sana.
Vitu gani?
Waarabu wanatumia uchawi wa kusema Qur'ani abra saba mata alipatazona mama. Sisi tunatumia tunguli. Uchawi wa tunguli mbaya. Mtu akikuloga kwenye tunguli umekufa. Umeelewa? Mpaka ukamfufue mganga muombe radhi. Lakini dua tunaweza kusema dua ukapona.
Okay, sawa. Mchezo uliopita tuliona dakika 15 za mwanzo mlifanikiwa kufungwa magoli mawili. Labda kwa utaalamu ambao umeufanya, mtapata matokeo dakika za ngapi?
Yaani ningekuwa na namba za simu za Mama Samia, ningemtoa hofu hii mechi. Ningemwambia mama, kaa sasa kwenye klini yako hapo Ikulu, uangalie watoto, tunashinda goli 3.
Leo.
Umenelewa leo? Goli za mbili, goli mbili zinapatikana kipindi cha kwanza.
3 bila.
Alafu tunamuingiza yule mtoto anaitwa yule beki namba 3 yule mwingine yule anaitwa nani au huyu mtaalamu baada ya Shabalala yule mwingine Noma. Majina yanaendana na vipaji vyao.
Valentino.
Yule mtoto anaingia anapiga cross. Anayefunga sikwambii siri yako. Utakuja kuniambia hapa. Na sio goli la kufungwa la kawaida, ni penalty. Kuna mtu anakatwa pale.
Ateba.
Alafu eti wameweka eti waamuzi wa VAR wameweka kule kule kutoka Morocco, karibu na Morocco. Sisi tumeicheza VAR. Wewe unaona matokeo yote ya Simba tunacheza kwenye nini? Kwenye VAR. Umeelewa vizuri?
Nimekupata.
Narudia tena mwandishi wa habari. Kwanza nampongeza sana Hussein Mwinyi. Huyu ni rais. Mzee aliona mbali. Mzee Mwinyi alizaa utumbo mzuri. Huyu kijana Magufuli alimuona. Alisema ungekuwa makamu wangu wa kwanza wa rais. Magufuli alikuwa akosei. Huyu ni kiongozi. Kawapa Simba uwanja bure. Tanzania bara tuliwahi kufanyiwa hivyo kwamba Simba chukua mazoezi bure mpaka siku ya mechi. Sisi tulikuwa tuna kodi TFF. Lakini Mama Samia huyu mtoto wa watu tumpeni shukrani zake. Baba Mwinyi, sina uwezo kukujengea nyumba, sina uwezo kukununulia gari, ila nina uwezo kukupigia kura hata 100 100. Naweza nikajitoa mie.
Okay, bwana, shukrani sana na kila la heri.
Wewe timu gani? Sio nanihoji mie tu. Sasa na wewe umetumwa.
Mie sina timu.
Wewe una timu?
Sina timu.
Mwandishi wa habari anakuwa na timu. Asante sana.
Mtazamaji wa Manara TV, huyo ni shabiki wa Simba Sports Club ambaye ni mtaalamu. Endelea kutufuatilia, hii ni Manara TV.
Twende tukaloge kule.